Anayeweza kukiondoa kifungo cha dhambi kwenye maisha ya watu sio matendo mema, sio wachungaji, sio viongozi wa dini au viongozi wa nchi. Yesu pekee ndiye anayeweza kukata kiu ya dhambi kwenye maisha yako. Unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, automatic inabadilishwa ile hali yako ya ndani, ule utu wako wa ndani unafanywa upya na kupewa utu wa Kristo. Manake kile kiwiliwili kilichobeba dhambi kinaondolewa na unaingia mwili mpya ndani yako, mwili wa Kristo. Ndio maana kwenye Wakorinto wa pili ile sura ya 5 ule mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Anakuwaje kiumbe kipya? Maana yake kile kiumbe chenye uovu, kile kiumbe ambacho kinatenda dhambi kinaondolewa, kinaingizwa kiumbe chenye kutenda mema. Ndio maana mtu ambaye anafanya uovu hata apambane kwa namna yoyote hawezi kufanya jema. Kwa nini? Ndani yake kinachofanya kazi sio chema, ni ule uovu ndio unaofanya kazi. Ila ukimkiri Yesu Kristo, ukimpata Yesu Kristo, una uwezo wa kutenda mema. Kwa nini uwezo wa kutenda mema unakuja? Kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Kwa hiyo ndugu mpendwa msikilizaji, dhambi haitaondolewa kwa kutenda mema. Dhambi haiondolewi kwa kuhudhuria ibada. Dhambi haiondolewi kwa kuwa mshirika wa dhehebu fulani. Dhambi inaondolewa pekee kwa kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimkiri Yesu kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zako, alizikwa kwa ajili ya dhambi zako, lakini siku ya tatu akafufuka kwa ajili ya dhambi zako. Lile ni tendo la wokovu. Alienda akachukua dhambi akakutangazia wema. Kwa hiyo mkiri Yesu Kristo unapewa haki. Hiyo haki katika Warumi ile sura ya 3 23 anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. 20 anasema hivi, wanahesabiwa haki bure katika Kristo Yesu. Kwa hiyo haki hauipati kwa kutenda mema. Haki unaipata kwa kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpendwa rafiki, nafasi bado ipo nami niko hapa kwa ajili yako. Kama uko tayari kumpokea Yesu yangu majira haya, ukasema Yesu, ukamkaribisha Yesu ndani yako kwa kusema Bwana Yesu, nakukaribisha ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nami siku ya leo ninakiri ya kwamba ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, ukazikwa, siku ya tatu ukafufuka kwa ajili ya dhambi zangu. Ingia ndani yangu, ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unapoyakiri maneno hayo, neema ya Mungu inaingia ndani yako. Mpendwa, nikwambie, hakuna jitihada unaweza kuifanya kuikimbia dhambi. Hakuna jitihada ya kuifanya ukaikimbia dhambi. Jitihada pekee ya kuifanya ukaikimbia dhambi ni kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Vumilia Samson. Namba zangu za simu ni 075388 0753883511 au 0624 810 830. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.